Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya ukombozi, maombi ya ukombozi yanayokuja kwako nami Pastor Myamba, na tutaenda kumsihi Roho wa Bwana aamshe mpango wake kwetu, na tutasoma katika maandiko, tutaona jinsi ambavyo Mungu ameweka mipango mingi sana kwetu, lakini ndio yeye mwenyewe anayekuja kuiamsha ile mipango. Na ili ile mipango iweze kuamshwa, ni lazima mtu mmoja aombe kwamba Mungu, amsha mpango wako kwangu. Na mara zote mpango wa Mungu ukija kwako utaanza kuona furaha, kwa sababu yapo mambo mengi ambayo tunayafanya yanaonekana ni mema machoni petu, yana faida machoni petu, lakini kama sio mpango wa Mungu utakuwa umejaa na malalamiko mengi. Utaona unafanya kitu lakini unaishi kwa maswali mengi sana. Ngoja tusome. Tukifungua katika kitabu cha Yeremia sura ya kwanza na ule mstari wa 4, tutaona maandiko yanasema, neno la Bwana linijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Nimekuweka uwe nabii wa mataifa. Ndipo niliposema, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalo kuamuru. Usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe, nikuokoe, asema Bwana. Ndipo Bwana akaonyosha mkono wake akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Tena neno la Bwana likanijia kusema, Yeremia, waona nini? Nikasema, naona ufito wa mlozi. Ndipo Bwana akaniambia, umeona vema, kwa maana ninaliangalia neno langu ili nilitimize. Tunaona hapa Mungu amekuja kuamsha kusudi lake kwa Yeremia. Lakini kipindi kusudi la Mungu halijaanza kuonekana kwa Yeremia ama halijaamshwa kwa Yeremia, Yeremia alikuwa anajiona yeye ni mtu wa kawaida. Kama mimi na wewe leo tunajua mambo tuliyokuwa tukiyafanya huko nyuma yalikuwa ni ya kawaida mpaka Mungu alipokuja kuamsha kusudi. Na yamkini wewe unaweza ukawa unanisikia wakati huu unafanya bado mambo ya kawaida, lakini bado ndani yako unashuhudiwa lipo kusudi la Mungu nataka aliamshe ndani yako. Sasa tunaona Yeremia hapa alikuwa anafanya maisha yalikuwa ni ya kawaida kabisa, na ndio maana kusudi lilipoamshwa alikuwa na cha kulalamika. Analalamika kuona kama ya kwamba yeye ni wa kawaida. Anasema mimi ni mtoto mdogo, ni wa kawaida, kwa sababu ile kusudi halijaamshwa. Kusudi lilivyoamshwa akapelekwa kwenye maono aone kama anaona. Akasema unaona nini? Akasema naona ufito wa mlozi. Akasema umeona vyema. Sasa kusudi limeamka kama nabii. Sasa utaondoka, utaenda kuyatimiza makusudi yangu. Baada ya hapo tunaona Yeremia hajioni tena kama mtu wa kawaida. Anafanya jambo ambalo Mungu ameliamshia kusudi ndani yake. Lilikuwa ni mpango wa Mungu toka hajaumbwa katika tumbo la mama yake. Kwa hiyo hata mimi na wewe kabla hatujaumbwa kwenye tumbo la mama yetu, Bwana aliliweka kusudi. Yaani kusudi lilikuwa liko ndani ya tumbo la mama. Kusudi la Bwana liliwekwa, na tulipoingia ndani ya matumbo ya mama yetu tulikutana na kusudi la Mungu. Na ndio maana shetani huwa anapambana na yeye kuingia kwenye matumbo ya mama na yeye aweke kusudi lake juu ya watoto wanaozaliwa. Na ndio maana ukuta tukigusa matumbo ya mama wa mapepo yanakurupuka, yameshajificha kule kusubiria kupanda kusudi la uharibifu kwa watoto. Na ndio maana ukuta muda mwingine shetani anapambana na mtoto kwa ajili ya kusudi alilolibeba. Ukiangalia jinsi Yesu alivyofuatiliwa, hata watoto wengi walikufa kwa ajili ya kumtafuta Yesu aliyelibeba kusudi. Kwa kinachowindwa ni lile kusudi. Kwa adui akicheza na kusudi, amecheza na maisha yako yote. Kwa tunataka Bwana aamshe lile kusudi ndani yake, ndani yako, lile kusudi lake aliamshe ndani yako. Utaanza kujua kwamba kumbe wewe unatakiwa kuwa mtu fulani.
Na unaweza ukakaa muda mrefu ukawa unafanya kazi fulani afu usilione kusudi la Mungu, lakini Mungu huwa anatuma nguvu zake, anatuma neno lake, anatuma mazingira, kama alivyotuma leo ibada hii kuja kuliamsha kusudi lake ndani yako. Ukisoma katika kitabu cha Waamuzi, kitabu cha Waamuzi ile sura ya 6, utaona habari za Gideoni. Utaona habari za Gideoni. Mungu tena anakuja kuliamsha kusudi lake kwa Gideoni. Ukisoma ule mstari wa 11 anasema malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoash Mwabiezeri, na mwanawe Gideon alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidian. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Angalia, huyu ni shujaa lakini yuko chini ya shinikizo, anapepeta ngano, amejificha, anaogopa Wamidian, lakini kumbe ni shujaa. Lakini kusudi la Bwana lilikuwa bado halijaamshwa. Mpango wa Mungu juu ya maisha ya Gideon ulikuwa bado haujaamshwa. Malaika wa Bwana akashuka kuamsha ule mpango wa Gideon. Ukisoma ule mstari wa 12 anasema malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Gideon akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yanatupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu wakisema, je, si Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa naye ametutia katika mikono ya Midiani. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uweza wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Wamidia. Je, sio mimi niliyekutuma? Yaani huyu sio kwamba amemtuma sasa hivi. Yaani Mungu anajaribu kulielezea kusudi la yeye kuzaliwa. Ilikuwa ni amezaliwa shujaa kwa ajili ya kutimiza kusudi. Shujaa amezaliwa kwa ajili ya kulitimiza kusudi. Ila huyu shujaa amezaliwa hajijui kama ni shujaa. Na ndio maana shujaa yuko amejificha. Kama wewe sasa hivi unaweza kuwa umejificha. Kuna mahali umekaa kama mnyonge, lakini kumbe ni tajiri mkubwa. Kuna mahali umekaa kama usiokuwa na dira, lakini kumbe ndani yako wewe ni una makampuni makubwa yatazaliwa kutoka kwako. Na mwingine amkini hata anavyoingia anasema hivi mchungaji, hivi mimi kwa mfano hapa nilipo labda ndio nilizaliwa niwe hivi na nife hivi. Lakini uruhusu tu Mungu aamshe kusudi lake ndani yako. Haya maombi haya, mwambie Bwana Yesu, ninajiambatanisha kwa maombi haya. Mwambie Mungu, najiambatanisha, nataka uliamshe kusudi, ule mpango wako kwangu ukaamke. Kwa sababu watu wote waliokuja kuambiwa mpango wa Mungu haikuwa rahisi, haikuwa rahisi mpaka Mungu alipoamsha lile kusudi ndani yao. Ukisoma hapa nakuta Gideon hadi anaondoka anaenda kuharibu ile miungu ya Baali, anaivunja vunja. Yule mtu aliyejificha chini ya mwaloni, aliyejificha chini ya mshinikizo, leo hii ameshakuwa tena na ujasiri wa kwenda hadi kugusa madhabahu na kukata maashera ya Mungu Baali. Unajiuliza ni kwa namna gani? Ni kwa sababu kusudi la Mungu limeamshwa ndani ya Gideon. Hata kwako leo ukikubali kwamba hii ni ibada yangu, Mungu amsha kusudi lako ndani yangu, unaweza ukajikuta kumbe ulikuwa mnyonge kwa sababu kusudi la Bwana halikuamshwa ndani yako. Ulikuwa unalia kwa sababu kusudi la Bwana halikuamshwa ndani yako. Utaenda kumwangalia kwa wakati wako, kasome kitabu cha Kutoka pale mwanzoni mwanzoni, utakutana na story ya Musa. Musa na yeye hivyo hivyo akasema mimi siwezi kusema. Yaani Mungu anajaribu kumwelezea kwa nini alizaliwa. Hakuna mwanadamu aliyezaliwa kwa bahati mbaya. Lipo kusudi la Mungu, lisipoamshwa unakufa nalo. Na mara nyingi lisipoamshwa unaweza ukashangaa umekufa kabla ya wakati, kwa sababu ni kama vile kusudi limegoma kuamka. Kwa hiyo lazima umsii Roho wa Bwana aliamshwa, kwa sababu sio watu wote tunajua makusudi ya Mungu kwetu. Hatujui Mungu alituumba ili tuwe akina nani. Kwa hiyo unajikuta kabisa kwamba usipoliamsha hilo kusudi inaweza likakugeuka likawa ni shida, kwa sababu kila mtu amezaliwa kwa kusudi. Ukisoma hapa utaangalia hawa wawili niliowasoma, nimemsoma Yeremia, nimemsoma Gideoni. Wewe nenda kamsome Musa, utaona. Lakini pia nenda kamsome Yesu, utaona jinsi Yesu anavyotangazwa kwamba atazaliwa kwa kusudi. Tena Yesu ndio kabisa lilianza kutangazwa kusudi kabla hajazaliwa. Akasema amepata mtoto mwanamume, uwezo wa kifalme uko mabegani mwake, naye ataitwa mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, mfalme wa amani. Kwa hiyo hata alipozaliwa ile nyota ilipoonekana kwa wale mamajusi katika walipoiona kutoka upande wa mashariki, wanaiona ile nyota ya mfalme, wanaona tayari mtoto amezaliwa. Hawamwangalii mtoto, wanaliangalia kusudi. Kwa hiyo walikuwa wanatafuta kusudi kwa mtoto. Kama watoto walikuwa wengi sana, lakini makusudi yao yalikuwa tofauti. Huyu alikuwa ni wa tofauti. Nyota yake inamuonyesha kwamba ni mfalme atakayekuja kuukomboa si taifa la Israeli peke yake, bali ulimwengu wote. Kwa hiyo ni lazima waje wamsujudie. Wakabeba tunu, manemane, uvumba, wakasema uko wapi huyo mtoto aliyezaliwa? Katika Uyahudi ya Bethlehem ya Uyahudi amezaliwa mtoto, na huyo mtoto nyota yake imeonekana kutoka mashariki. Amelibeba kusudi kwa ajili ya ulimwengu, tumekuja tumsujudie. Angalia, ni kusudi. Kusudi. Ukiangalia hata kuzaliwa kwa Yohana Mbatizaji alikuwa ni kusudi. Ni kusudi. Maandiko yanaeleza ya kwamba amezaliwa huyu ili ayatengeneze njia, na yeye anakuja analishuhudia kusudi ya kwamba mimi nimekuja kwa ajili ya kutengeneza njia. Yupo anayekuja, huyo ndio ambaye amelibeba wazo kuu, mimi nimekuja kutengeneza njia. Na ndio maana unakuta Yohana ukiona pale anasema hivi ya kwamba alikuja kuziweka roho ya kuiondoa roho ya kuweka roho ya wenye haki kwa waasi. Nini maana yake? Kwa maana ya kwamba alikuja kutengeneza njia kwa ajili ya Kristo. Kwa angalia, ni kusudi ambalo mtu yuko nalo, lazima liamshwe hilo kusudi, na ipo nguvu ya kuamsha, yapo maombi ya kuliamsha kusudi ambayo tunaenda kuyafanya wakati huu. Na utakapoamshwa kwenye hayo maombi utashangaa kuna namna ukikaa kwenye kusudi na vingine huwa vinaondokaga. Kuna aina fulani ya uharibifu huwa inaondoka, kuna magonjwa fulani huwa yanaondoka, kuna msongo wa mawazo fulani huwa unaondoka, kuna stress, kuna umaskini huwa unaondoka, kwa sababu mtu mmoja kusudi la Bwana limeamshwa. Ukitaka kuhakika haya nayo angalia, nayo kuambia, angalia Gideon alilalamika tu, aliongea kinyonge mara za kwanza tu pale, na baada ya mpango wa Mungu kutimia hatuoni Gideon akilalamika tena. Nini maana yake? Kuna maisha yalirekebishwa aliposimamishwa kwenye kusudi. Kusudi la Bwana lilipoamshwa hatukuona tena analalamika, anasema mbona mambo haya yanatupata? Hapana, kuna mambo yatakupata kama haupo kwenye kusudi. Ukiliamsha kusudi, kuna mambo yaliyokuwa yanakupata hayawezi kukupata tena. Kwa hiyo nataka twende mbele za Bwana tumwambie Bwana, amsha kusudi lako ndani yetu ili tuweze kuona wema, uaminifu na mpango wako ndani ya maisha yetu. Nataka nikwambie kusudi la Bwana kuamshwa kwako sio kwamba utakuwa mhubiri tu. Sio wote tutakuwa wahubiri. Wengine tutakuwa wahubiri, wengine mtatumwa kwenda kupata utajiri kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu isonge mbele, wengine mtatumwa mwende mkawashauri watu muhimu, wengine mtaenda kuwekea mikono wagonjwa watapata afya. Kusudi la Mungu halina umoja, kila mmoja ana la kwake. Kwa hiyo tunaenda kumwambia Bwana, amsha kusudi ndani yangu. Kama ulinifanya niwe mfanyabiashara mkubwa, amsha hilo kusudi lako. Kama ulinifanya niwe daktari, amsha hilo kusudi lako. Kama ulinifanya niwe mfamasia, amsha hilo kusudi lako. Kama ulinifanya niwe architect, amsha hilo kusudi lako. Kama ulinifanya niwe engineer mkubwa, amsha. Yaani jambo lolote ambalo Bwana amelikusudia, aliamshe, aliamshe, aliamshe. Tusiangalie tena makusudi ambayo tunayaangalia sisi, kwamba sijui nitaolewa lini, nitaoa lini, sijui nitazaa. Yapo, lipo kusudi la Bwana, lipo kusudi la Bwana. Likiamshwa kwako utaona wema wa nchi ambayo Mungu amekupa kuishi. Nataka tuende mbele za Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, ninakushukuru sana kwa ajili ya neema uliyoiachilia katika ibada hii. E Mungu uliye hai, asante kwa ajili ya ukombozi wa lile kusudi lako ambalo uliliachilia kabla hatujawekwa katika matumbo ya mama zetu. Mungu uliye hai, asante kwa maana usiku wa leo unaenda kuliamsha kusudi lako juu ya mtoto wako huyu, kwamba alizaliwa awe nani. Unaenda kuliamsha hilo kusudi, e Bwana.
Unaenda kuliamsha kusudi ndani ya mtoto wako huyu ya kwamba yeye awe nani leo. Unaenda kuliamsha kusudi lile ya kwamba asimame upande gani. Unaenda kuliamsha kusudi kwamba asimamaje. Unaenda kuliamsha kusudi ya kwamba yeye ni nani katika nchi hii ya walio hai. Mungu aliye hai, asante kwa maana uliweka kusudi kwa watu wako. Tumemwona Yeremia, tumemwona Musa, tumemwona Gideon, tumemwona Yohana Mbatizaji, tumemwona Yesu. Tunaona kusudi ambalo liliweka ndani ya kila moja moja, ulipata kuliamsha wewe mwenyewe. Tunaona hata ulipoongea na Mariamu aliyemzaa Yesu, ulilieleza kusudi lake ndani ya tumbo lake ya kwamba lipo kusudi la Bwana kwenye tumbo lake. Tunaona Bwana ulipoongea na Elizabeth ukamweleza. Roho Bwana, nakushukuru kwa maana ni wakati wa mtoto wako anayenisikia kuelezwa leo kwa ishara, dalili, miujiza na ajabu kwamba yeye ni nani. Ukaliamsha kusudi ambalo Mungu liliweka kabla ya misingi ya dunia kuwako na kabla ya mtoto wako kuumbwa katika tumbo la mama yake. Mungu liaye, asante kwa maana lile kusudi lako juu ya mtoto wako anayenisikia wakati huu likasimame, kusudi la adui likaanguke. Amekuwa akilia na kuingia katika hofu na kuiangalia dunia hii kwa sababu hakusimamishwa kwenye kusudi. Mungu liaye, ninaomba ukaliamshe hilo kusudi lako ambalo liliachilia kwa mtoto wako naye apate neema. Mungu liaye, ninajua ndani ya mwanadamu yapo makusudi ya mwanadamu, lakini ndani ya mwanadamu lipo kusudi lako pia. Mungu liaye, ninaomba la kwako lianze kuamka kwanza. Mungu liye hai, la kwako liamke kwanza kwa mtoto wako ananisikia wakati huu, alafu makusudi yake yafuate mapenzi yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai, Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Asante kwa maana kila anayenisikia sasa hivi akutane na upako huu wa kuinuliwa kusudi lako ndani ya maisha yake. Mungu aliye hai, kila anayenisikia wakati huu awe partaker of this divine blessings ambazo naziachilia wakati huu. Hii hali ya kuinuliwa kwa watoto wako, kusudi lako kuliinua kwa watoto wako, ukaliinue leo katika jina la Yesu. Baba, kwa njia mbalimbali kama ulivyotuma malaika Gabrieli aende akatoe taarifa mbalimbali. Mungu liai, ninaomba malaika yule yule aachilie taarifa kwa mtoto wako huyu kwa njia mbalimbali, ishara na miujiza, ajabu zote ulizozikusudia, ili mtoto wako ajue ya kwamba yeye ni nani na umlikusudia kwamba wewe ni nani. Amsha hilo kusudi leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Mungu wangu akubariki sana. Maombi haya ni makubwa sana kwenye maisha yako, makubwa mno kwenye maisha yako. Wapo waliokuwa wanatangatanga kwa sababu makusudi ya Bwana hayakuamshwa ndani yao. Wapo waliokuwa wanahangaika, leo anafanya hiki kinagoma, kesho anafanya kile, kwa sababu kusudi la Bwana halikuamshwa ndani ya mtu. Lakini mara kusudi la Bwana linapoamshwa ndani ya mtu, mtu anakuwa focused. Na ndio maana tunaona kabisa hata Musa kusudi la Bwana lilivyoamshwa ndani yake, akajua kwamba yeye kazi yake ni moja tu, kuwachukua wana wa Israeli na kuwapeleka katika nchi ya ahadi, kwa sababu kusudi la Bwana liliamshwa ndani yake. Mungu anaenda kuliamsha kusudi lake kwako kwa mambo ya usiyoyajua, kwa ishara na miujiza. Utaona vile ambavyo Mungu ataliamsha hilo kusudi. Likamilishe hili kusudi kwa kushika sadaka yako. Ibada hii ni ibada kubwa. Hakikisha umeshika sadaka ya kugharimu moyo wako ili kusudi la Bwana liweze kutimia. Yamkini kabisa leo ndio mwisho wako wa kutangatanga. Kuna namna Mungu atakuonyesha njia ikupasayo kuienenda sawa sawa na kusudi lake kwako, na ninakuhakikishia yamkini una makusudi yako, lakini kusudi la Bwana likiamshwa huwezi kuwa wa kawaida, huwezi kuwa wa kawaida. Mungu wangu akubariki sana. Basi utashika sadaka yako ya maombi haya ya ukombozi, ya kuamsha kusudi la Bwana ndani yako. Utaiachilia katika ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki, uwe na wakati mwema. Amen.